Upande wa mabinti tunatoa fursa mbalimbali ikiwemo mabinti kupata ujuzi wa ufundi cherehani, lakini pia kupata kozi ya kompyuta, kwa sababu moja, mabinti wengi wamekuwa wakiyumba kimaisha kwa sababu ya historia za nyuma ambazo ziliharibika. Wengine walipata mimba wakiwa shuleni, lakini wengine walishindwa shule kwa sababu ya mazingira ya kifamilia, aidha ni uchumi, aidha wazazi walifariki. Lakini sisi taasisi yetu inarudisha faraja kwa upya kwa mabinti, lakini pia inawatia moyo mabinti waweze kusimamia ndoto zao. Lakini pia kwa upande wa jamii yetu, kwa upande wa kina mama, tunawasaidia kupata elimu ya ujasiriamali na elimu ya fedha. Ukiangalia sasa hivi kuna taasisi nyingi za mikopo, kuna kausha damu, kuna taasisi nyingi ambazo nyinginezo zinakuwa wanawapa tu mikopo bila kuwapa elimu ya fedha. Matokeo yake wale wakina mama wanachukua mikopo, wanashindwa kurudisha, mwisho wa siku ndoa zinavunjika, lakini pia familia zinasambaratika. Sisi toka taasisi imeanza tushasaidia mabinti 100, na namna ya kuwapata hao mabinti tunatumia maafisa maendeleo wa kata husika. Na mpaka sasa hivi tushawafikia wakina mama karibia 70.
Nimekuwa katika hiyo kampeni, ni kampeni ambayo imetunufaisha na imetupatia mafunzo na hatujaishia huko. Tumepata mafunzo lakini pia tumepata nafasi ya kutembelea nchini Kenya kwa ajili ya kujifunza digital marketing na graphics and design. Kwa tumeweza kuona kwa jinsi ambavyo kule wanafanya, kwa jinsi ambavyo wanafanya shughuli zao.
Azam TV, burudani kwa wote.